Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Paso tayari maandalizi ya kuelekea siku ya mwananchi ndio kitu ambacho kinaendelea hivi sasa majira ya mchana, siku ambayo wanayanga wanaenda kufurahi, siku ya sikukuu ya Young Africans, siku ya utambulisho wa wachezaji ambao wamekuwa wakiwaona kwenye mitandao tu ya kijamii. Kesho wanakuja kuona live kabisa yaliyomo yamo hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Surprise mbalimbali kama vile ambavyo tunavyoambiwa na timu hii zitakuwepo, wasanii mbalimbali pia wataperform hapo. Kama unavyoona hiyo hapo ni stage ambayo wasanii wataperform, lakini pia wachezaji ambao mpaka sasa wametangazwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans ndipo ambapo watatambulishwa. MC wa shughuli hii atakuwa ni surprise. Sound kubwa kabisa ndani ya Benjamin Mkapa na marekebisho ya sehemu mbalimbali yakiwa yanaendelea, mojawapo ni pitch ambayo itachezewa kesho hapa, wanaume watatifuana Young Africans versus Kaizer Chiefs kutoka pale Afrika ya Kusini. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri sana, na bahati nzuri leo tulikuletea mapema sana mahojiano ya waandishi wa habari pamoja na mwalimu, lakini pia na mchezaji ambaye Skudu akiwa amewakilisha wachezaji wenzake ambao wako kule kambini wakijinoa kwa ajili ya mechi ya kesho. Mwalimu Gamondi alisema kwamba mechi ya kesho ni mechi ambayo yeye anaenda kuangalia wachezaji wake nini ambacho wataenda kumpa kutokana na maandalizi ambayo wamewafanya kuelekea siku ya kesho, lakini pia kila mchezaji atapata nafasi ya kucheza siku ya kesho. Hatuangalia ushindi sana, japokuwa pia akipata ushindi litakuwa jambo la heri, kwa sababu itaenda kuchagiza furaha kubwa sana kwa mashabiki wa Da Young Africans. Bwana, hivi sasa anavyokuambia Benjamin Mkapa, kwa hali tu ambavyo inaonekana, jambo linaonekana siku ya kesho tarehe 22 Julai 2023 litaenda kuwa kubwa. Jambo kubwa linaenda kufanyika siku ya kesho. Wananchi wa Young Africans au mashabiki wa Young Africans, hakika kesho macho yao yatashuhudia vitu vya tofauti sana kutokana na setup ambayo tunaiona hapa Benjamin Mkapa mpaka sasa, vile ambavyo inaendelea, marekebisho yakiwa yanaendelea kwenye pitch, marekebisho yakiwa yanaendelea kwenye kufunga sound stage, lakini pia hata kwenye majukwaa ambayo mashabiki wataenda kukaa na kustarehe kuangalia vizuri sana mpira siku ya kesho na burudani mbalimbali ambazo zitatolewa na klabu hii ya Da Young Africans. Tunakumbuka Da Young Africans mpaka sasa imesajili baadhi ya wachezaji ambao wataenda kuwapa mafanikio akitegemea kwenye msimu ambao unaofuata wa 2023 2024, ambapo tumeona mchezaji namba 6 leo pia alikuwa kwenye press conference ya waandishi wa habari ambaye anaitwa Makudubela Skudu kutokea South Africa, na anakuja kucheza ligi ya Tanzania Bara. Waandishi wa habari walimuuliza vile ambavyo anaona ligi kuu Tanzania Bara ataiweza, na yeye alijibu maswali hayo kusema kwamba ameifuatilia vizuri na kesho ataka kaonyeshe kitu, kwa sababu Kaizer Chiefs amewafunga kwenye ligi ya kwao kule, kwa hiyo inawezekana pia kesho akawafunga, so burudani itakuwa kubwa sana hapa. Wachezaji wengine ambao wamesajiliwa mpaka sasa tunamuona Pacome ambaye huu ni MVP kutokea pale Ivory Coast, ASEC Mimosas yao pia kutokea Ivory Coast, Gift Fred kutokea pale UG Uganda. Tunamuona pia Jonas Mkude kesho kwenye pichi hii atakuja kuwapa kitu wananchi wa Young Africans na kutambulisha kwenye jukwaa lile pale ambalo niliona pale, surprise ikiwa ni ya MC. MC atakuwa nani mimi na yeye hatujui. Kesho ni kuungana nasi, subscribe mapema sana, matukio yote tutakuletea kupitia hapa J&R Mtita TV. Lakini kitu cha tofauti ambacho nakiona hapa ni kuhusiana na maandalizi vile ambavyo yalikuwepo msimu uliopita, yani 2022 mwaka jana na mwaka huu 2023, yana utofauti kidogo. Hapa siko peke yangu, niko na mwenzangu Clinton tena hapa Lupaso Benjamin Mkapa. Hali ya uwanja pia ataenda kutuambia vile ambavyo anaona. Kwa jicho langu mimi nimeona kuna mabadiliko kidogo ambayo yameendelea mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Yawezekana kesho pakawa na muonekano tofauti pia, kwa sababu kesho ndio siku ambayo sahihi au siku ambayo inasubiriwa kwa hamu mpaka hivi sasa. Clinton Epimack, ni aje mzee?
Fresh kama kawa Babu Ali.
Shwari kabisa.
Safi kabisa ndugu yangu.
Bwana, tuko Lupaso hapa. Hali ndo kama unavyoiona hivi sasa kuelekea siku ya muhimu sana, Siku ya furaha kwa mashabiki wa Young Africans. Unaona chochote ambacho kimebadilika mpaka hivi sasa tofauti na ulivyouacha uwanja huu kwenye macho yako? Mechi ya mwisho nadhani ilikuwa ni mechi ya fainali.
Yes, bila shaka kabisa Babu Ali, kuna vitu ambavyo vimeimprove kwa kiasi kikubwa zaidi. Cha kwanza kabisa ukiangalia pitch imeonekana ni ya kuridhisha, muda ambao umepumzishwa. Kweli tunaona kama uwanja wa Benjamin Mkapa ulikuwa unafanyiwa marekebisho. Ukiangalia glass namna ambavyo zimekatwa kwenye saizi yake ambayo inastahili na ambayo ipo kwenye sheria za mpira wa miguu, namna ambavyo zipo kwa ajili ya mchezo kesho kuweza kuona au umbali au kuweza kuona saizi ya uwanja namna ambavyo utakavyokwenda kuchezwa. Lakini kitu kingine ambacho mimi nakiona ni cha utofauti ambacho kilikuwa ni changamoto mara kadhaa ni taa za uwanja zilikuwa na ya mechi, taa ziliweza kuzima unaenda uwanja ni mchana zinaweza kufanyiwa testing kwa ajili ya kesho. Zinawaka taa zote ambazo zimewashwa hapa, ili ni kwa ajili ya kuona namna gani ambavyo kesho zitakavyokwenda kutumika. Kama ambavyo tunafahamu mchezo utakuwa ni majira ya usiku. Kwa kama ni majira ya usiku, taa ni kitu muhimu zaidi ili watu waweze kufurahi hiyo sherehe kwa kuenjoy, kwa kuweza kutazama soka zuri zaidi ambalo watu wengi wanataraji kuweza kuona. Lakini kitu kingine ambacho nimeona kimeweza kubadilika kwa uwanjani ni vitu vichache zaidi. Ukiangalia mabenchi ndo yale yale, lakini tu wanafanyiwa marekebisho kwa sababu tunafahamu ni sherehe ya Young Africans. Marekebisho yanafanyika kwenye substitution table, substitution kit. Watu wanaweza kufanya marekebisho kwa kuweza kuandaa. Sasa tunafahamu tukio ni la Yanga, wanazimisha kilele cha wiki ya wananchi. Kwa hiyo zinaandaliwa kwa ajili ya kuonesha uhalisia kwamba ni siku ya wananchi. Lakini kitu kingine ambacho nimefurahi ni jenereta kubwa zaidi ambalo limeletwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kwa ajili ya kuweza kusupport endapo umeme ukakata ghafla, basi majenereta makubwa yaweze kusupport watu waendelee kufurahia burudani ambayo itakayokwenda kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kwa maandalizi kiujumla, namna ambavyo nimeangalia ya msimu uliomalizika na msimu huu, msimu uliomalizika yalikuwa ni simple lakini waliwahi. Lakini msimu huu unaona wanataraji kuweza kufanya kitu cha utofauti kikubwa zaidi, lakini maandalizi yao kama bado hawajawa kwenye asilimia nzuri zaidi. Msimu uliomalizika tulifika mida kama hii, tulikuta tayari saundi ilikuwa iko tayari, lakini pia tulikuta kuna baadhi ya vitu vikawa tayari, lakini hivi sasa hii leo tunaona sound speaker zimewekwa, lakini bado hawajaweza kufanya majaribio kwa wasanii mbalimbali ambao watakuwa wanatumbuiza hapo kesho, lakini pia kwa watu mbalimbali ambao watakwenda kushika kipaza sauti kuweza kujaribu sauti zao namna ambavyo watakavyokwenda kuperform.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.